Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwenye hii video ambayo imeweza kupostiwa ya Rita mchepuko wa Simba la Masimba akiwa dukani kwa Esma Platnumz. Hapa jamani, ilikuwa ni kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani huko nyuma. Msije mkasema mwezi mtukufu wa Ramadhani, hapana, ni huko nyuma. Kwa hivyo hizi ni video ambazo zimeanza kupostiwa kwamba bwana, ukaribu wa Rita na Esma Platnumz sio wa leo wala jana kama ambavyo watu waliweza kuona kwenye habaya, bali hawa watu walikuwa wana ushikaji toka huko nyuma. Sasa kuna hii video bwana imeweza kupostiwa, hebu nadhani tuangalie hapo alafu nikusogezee maoni ya watu.
Another one, you look so cute. Jamani, kimependeza. Oh yes. Oh yes. Jamani, kikinguo kipo dukani, karibu wahi mapema kama Rita. Thank you baby. Thank you for your support. Jamani. Ah ah. Hey.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia comment hapa za watu ni nyingi, ambapo huyu hapa akaja akasema tutakoma na hivi dada ameshakuja mjini, basi hii video Diamond asione kwa sababu anaweza akarudisha majeshi, kwa sababu kwamba uso umebanana kama jengo la Msimbazi. Huyu akasema kwamba bora useme wewe ndugu yangu, kwa sababu kwamba kwani uongo msemo wa Aristotle, space space, pale Msimbazi kuna space kwani? Huyu akasema kwamba du but why jamani, uso umebanana ndo ukoje huo? Kwa sababu kwamba ila waja, ila sema sura ni ya kawaida bwana. Huyu akasema pia kwamba ila kusema na ukweli huyu dada ni mbaya na ana sura ngumu. Huyu akasema pia kwamba kisingekuwa kinatumia mikorogo kingelikuwa ni balaa. Huyu akasema kwamba mashavu yake sasa, kwa sababu kwamba ila kabaya, kumbe Zuchu ni mzuri. Kwa sababu kwamba kwani anajiuza huyo au maana hivi viuno vinahusiana na nini? Akasema kwamba anataka kwamba anataka aoneshe kuwa Zuchu hamwezi. Akasema kwamba biashara ni matangazo, ila kachunda mdangaji huyo. Kwa sababu kwamba acha kwamba wacha tusimame na Diamond tu, kumbe kidemu chenyewe jau. Akasema pia kwamba mbona demu mbovu hivi, mnamuoverrate sana bwana. Akasema pia kwamba yani ni kawaida sana. Kwa sababu kwamba overrate meaning nini? Mnisaidie au mimi ndo sijui maana ya overrate. Kwa sababu kwamba hata pesa ya kusuka hana maskini. Huyu akasema kwamba jamani, kwa sababu kwamba halafu hata sio mzuri. Kwa sababu kwamba hana la kutukomesha. Mdangaji huyo tutamrudisha kijijini kwa miguu. Huyu akasema pia kwamba mlimleta nyie mjini. Huyu akasema kwamba anajizalilisha kama chizi. Kwa sababu kwamba umeona yani mdogo wangu, yani huyo soko lake ni gumu sana. Kwa sababu kwamba ila viuno anavyo kwamba ila viuno anavyo bwana. Sema kaka yetu naye hawa madem zake bwana wote ni wabovu, sijui kakutwa na nini. Akasema pia kwamba kwani huyo kaka yenu naye ana uzuri gani jamani? Alafu uzuri wa mtu uko machoni kwa mtu. Kwa sababu kwamba kumbe ni wa kawaida sana, ila Instagram bwana unaweza ukajiona wewe ni nyau, kumbe watu ni wa kawaida mno. Kwa sababu kwamba mbona wa kawaida sana, bora hata Zuchu ni mzuri. Kwa sababu kwamba huyu naye anahangaika kweli hadi kaanza kujizalilisha. Kwa sababu kwamba kwani hawa si walikuwaga na kiki ya mimba? Hiyo mimba iko wapi tena? Akasema pia kwamba anasemaje? Anasema kwamba mke mwenzie na Zuchu ana mbwembwe kweli kweli. Kwa sababu kwamba hiki kidemu kumbe kishamba. Akasema pia kwamba kumbe ni kibaya hivi. Akasema pia kwamba mbovu tu huyu hana lolote. Kwa sababu kwamba cheap. Kwa sababu kwamba kumbe ni kabaya hivi, filter zinakabeba. Kwa sababu kwamba ni kahovyo. Ndio maana kamepigwa chini. Kwa sababu kwamba anaheka heka huyo, anatutia aibu watoto wa mwaka 2000. Fanya kazi bwana. Kwamba fanya kazi bwana, kakukataa, una kazi ya kujibinuka, una kazi ya kubinuka binuka tu madukani kwa watu. Yakasa kwamba tuendelee, twendeni mbele turudi nyuma, jinsi hii pisi imenyoka kila idara, kwamba hata kama wewe ni simba, hata kama wewe ndo simba lazima ukule. So anasema kwamba jamani, huyu pisi imenyoka kila idara, hata kama ungelikuwa wewe ndo simba lazima ukule. Yakasa pia kwamba ila anakatika hadi nime kaza kwamba kumbe kademu kenyewe kabaya ka kawaida tu, kamekaa kienyeji lakini kanalazimisha ustaa.
Yakasema pia kwamba kumbe kidemu ni cha kawaida hivi. Kwa sababu kwamba hata utakoma wewe, si ndio shida zetu? Kwamba utakoma wewe, sisi sio shida zetu, tuko na maombolezo ya shabiki yetu kufa. Yakasema pia kwamba kinatafuta kodi maskini kwa nguvu. Yakasema pia kwamba mbona kama mdangaji. Yakasema pia kwamba huyu Diamond naye kavamia vya kuvamia, vidada visivyoeleweka, atakuja kuvamia eti kademu kampe kaswende bure. Yakasema pia kwamba mdangaji tu hana lolote. Yakasema pia kwamba they used the toilet paper, they used the toilet paper. Yakasema pia kwamba yupo loko sana, sura kama ya Mwajuma tu hana lolote. Kwa sababu kwamba hapa Chibu naye bwana alijichenga sana, mbona demu mwenyewe mbovu, sura ya babake. Yakasema pia kwamba kamekomaa kama mti wa maembe ya mwaka 1928. Anasema udangaji hadi kalio limekuwa haya bwana. Watu wanatoa matusi kweli kweli. Kwa sababu kwamba ila wabongo jamani, du amemgeuka tena. Yakasema kwamba uvivu wa kulima tu. Kwa sababu kwamba he, kazi ipo. Ndo nini jamani huyu kufanya hivyo, anajizalilisha. Kwa sababu kwamba Faima Nendo kutwa amposti kisa anamuumiza Zuchu. Anasema kwamba subiri nawe kwa Vani, malipo ni hapa hapa. Yakasema pia kwamba alinyimwa kodi basi. Au yakasema pia kwamba anatafuta wadhamini. Yakasema pia kwamba wengi mnamsema vibaya huyu dada, sura yake mbovu. Wengine mnawaandika hivyo sura zenu ni mbovu. Huyu dada ana afadhali. Afadhali mkisema kuwa ni mdangaji. Au kwa kuwa ninyi kwamba alafu mkisema kuwa ni mdangaji au kwa kuwa ninyi hamuonekani mitandaoni, lakini wengi wenu ni wadangaji tu wa kutupwa. Hebu acheni makasiriko. Kama umpendi mtu basi au sio na makasiriko. Hayo mnaomsema nayo wengi wenu mnayo, na hicho kiuno alichokionesha hapo kinawatia hasira. Wengine hapo viuno vyenu vigumu. Huyu dada bwana ana afadhali. Hebu punguzeni makasiriko na chuki zisizokuwa na msingi. Unakuta wakaka Pieto wanasema oh, demo mbaya. Unadhani kwamba utadhani wanapisi huko mitaani kwao, kumbe ni vichekesho tu.